Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Barabara kabisa. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao ulikuwa ukisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini siku ya leo ni mchezo ambao ungekutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya soka ya Yanga, ukiwa ni mchezo wa watani wa jadi katika mzunguko wa pili wa Vodacom Premier League. Lakini saa chache kabla ya mchezo kuchezeka, basi tumeweza kushuhudia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeweza kusitisha mchezo huo kwa sababu ambazo hazikuwekwa hadharani na kusema kwamba mchezo wa Simba dhidi ya Yanga umesogezwa mbele mpaka saa 1 usiku badala ya saa 11. Lakini kwa upande mwingine tumeona timu ya soka ya Yanga iliweza kusogea uwanjani kwa ajili ya kucheza mchezo huo majira saa 11. Kwa maana hiyo hakukubaliana na timu na maamuzi yaliyofanywa na TFF, kwa sababu ukiangalia Yanga waliweza kutoa kutokana na kanuni ya shirikisho la mpira wa miguu katika kifungu kile cha 15 kanuni ya 15 kifungu cha 10 inasema hivi: mabadiliko yoyote ya muda wa kuanza mchezo yatafanywa kwa makubaliano ya pande zote mbili husika na kabla ya masaa 24 ya mchezo kuchezeka. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga wao walipeleka timu kwa sababu tayari masaa 24 yalikuwa yashapita. Sasa tumeweza kushuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuliomba bunge la Tanzania kuingilia kati sakata hili baada ya maamuzi kutoka kwamba mechi ya Simba dhidi ya Yanga mchezo kwamba huo umeweza kuahirishwa. Naambiwa Haji Sunday Manara. Kabla tujaenda kwa Haji Sunday Manara, tukiongelea kile ambacho amekisema Zitto Kabwe. Kwa upande wake Zitto Kabwe ameweza kusema hivi: nimesikitishwa sana na uvurugaji uliofanywa katika mechi ya leo ya Simba dhidi ya Yanga. Naunga mkono maamuzi ya Yanga kutotii mabadiliko, ni uamuzi wa kijasiri. Ninatarajia kuwa waliohusika na kadhia hii katika wizara na TFF watawajibishwa na kwa uharibifu wa furaha ya umma katika michezo. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Zitto Kabwe. Lakini ukiachana hiyo, basi tumeona kwa upande mwingine timu ya soka ya Yanga nao wameweza kutoa neno baada ya mchezo huu kuahirishwa. Kwa upande wa Yanga wao wamesema hivi, wameweza kusema kwamba kwa wale mashabiki walioweza kujitokeza uwanjani, shukrani kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africa Sports Club kwa kujitokeza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wetu wa leo dhidi ya Simba Sports Club. Bahati yao, maana leo walikuwa wanakufa nyingi. Tulieni wananchi, haki inaweza kuchelewa lakini haiwezi kupotea. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa timu ya soka ya Yanga. Lakini turudi kwa Haji Manara. Kwa upande wake ameweza kusema hivi. Kwanza ameweza kuposti kichwa cha habari kinachosema hivi: mawazo yangu binafsi kama Haji Manara, kisha akaandika bunge liingilie kati sakata la mechi ya leo baina ya Simba na Yanga. Kabla ya jambo lolote lile kuendelea, iundwe kamati ya kibunge ijiridhishe kuhusu jambo lililotokea leo ambalo limeacha maumivu makubwa kwa washabiki wa soka nchini zaidi ya 40,000 ambao walishalipa viingilio vyao ili kuangalia mechi hiyo, lakini pia lililochafua taswira ya nchi kimataifa, ukizingatia nchi nyingi za Afrika zilikuwa zimejiandaa kuangalia game hii. Baadhi ya adibu rejea na tume hiyo huru ziwe hizi: Nini kilisababisha mechi hii kusogezwa mbele kwa masaa mawili? Why game ya Yanga na Azam pamoja Yanga na Biashara Mara ambazo nazo zilisogezwa mbele masaa mawili zilichezwa ila hii ya leo imeshindikana kuchezwa. Uwazi wa kile kilichosababisha mechi isogezwe mbele kwa masaa mawili na kwa nini Yanga muda mchache baada ya taarifa hiyo kutolewa walitoa taarifa ya kuonyesha kutaka kugomea hiyo mechi. Je, kwa nini ugomeaji huu uwe leo na usiwe katika mechi ya Azam na Biashara? Na kama serikali ilikuwa na sababu za msingi za kusogeza mbele muda wa mechi kisha kuitaarifu TFF na shirikisho hilo kuviandikia vilabu vyote barua, kwa nini Yanga pekee wagome? Na kama wamegoma, why Simba haikupewa ushindi? Je, hakukuwa na mbinu ya makusudi ya kuahirisha mechi hii?
Kama iliyokuwepo, nini kitaendelea? Nani atalipa gharama ambazo klabu zimeingia kujiandaa na mechi hii? Ni ya nani atalipa gharama za Watanzania waliolipa viingilio vyao sambamba na gharama za wale waliotoka nje ya Dar? Hili jambo lisichukuliwe kirahisi rahisi, maana limeacha maswali mengi ambayo Watanzania waliolipa viingilio vyao na wale walionunua vifurushi vya Azam TV wanapaswa kujua. Lakini pia limetia doa ligi yetu ambayo kwenye siku za karibuni imekuwa maarufu kote barani Afrika. Akahitaji bunge Tanzania la watu linalo wajibu wa kusimamia kero za watu kama hizi za leo. Ni wao pekee kwa sasa wanaweza kujua na majawabu sahihi juu ya kadhia hii iliyoumiza Watanzania wengi. Amehitaji bunge tena. Kwa hiyo kwa upande wa Haji Sunday Manara ameweza kuliomba bunge la Tanzania kuingilia kati sakata hili ambalo tunaona limeweza kuchukua ukurasa mpya, kwa sababu mpaka sasa haijulikani ni nini ambacho kitakwenda kutokea ama ni nini ambacho kitakwenda kujibiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, kwa sababu ukiangalia Yanga wao walifika uwanjani majira ya saa 10 na wakaweza kufanya homework kwa ajili ya kucheza mchezo saa 11, lakini kwa upande wa Simba wao walifika saa 12 na wakafanya homework kwa ajili ya kucheza mchezo wa saa 1. Wao Simba wameweza kufuata kile ambacho kimetolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwamba muda umebadilishwa ni saa 1, lakini kwa upande wa Yanga wao wameweza kufuata kanuni za mpira wa miguu zinasema kwamba timu zitatakiwa kukaa baina, kukubaliana pande mbili na kuridhia kubadilisha ratiba ya mchezo. Iwapo masaa 24 yatapita basi mchezo hautotakiwa tena kubadilishwa muda. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona kwa upande wa Yanga kina Simba kila mtu anaona yuko sahihi, lakini kwa upande wa Manara ameweza kuliomba bunge lijadili sakata hili. Vile vile ameweza kuuliza kwa nini mechi ya Azam na Yanga, Biashara na Yanga ziliweza kusogezwa muda mbele, lakini mechi hizo ziliweza kuchezeka. Je, kwa nini hii leo kwa Simba Yanga wagome? Kwa hiyo ni maswali ambayo yameweza kuibua mjadala mwingi, lakini mpaka sasa tunaendelea kukujuza. Kama huja subscribe, subscribe kwa sababu tutaendelea kukuletea update zote zote zile zinazohusiana na sakata hili. Asante kwa kuwa nasi, nawe dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi sakata hili? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.